Tamani wakati nakufundisha nikufundishe namna gani unaweza kuendea utajiri wa mafanikio katika mahusiano na uchumi. How can you be successful in your economy, in your personal finances and your relationship, mahusiano yako na uwezo wako wa kufanikiwa kiuchumi, na uavoid kufanya maamuzi ya pupa. Maandiko yanasema bali wanaoenda pupa wanakimbilia uhitaji. Uhitaji maana yake nini? They become in need. Wanakwenda kwenye wants, wanahitaji, wanafika kwenye upungufu. Sasa hii pupa tunayozungumza hapa ndio ile ambayo mtaani tunaita kukurupuka. Bwana sifiwe. Una uwezo wa kukurupuka kwenye jitihada zako za kutafuta pesa. Una uwezo wa kukurupuka kwenye jitihada zako za mahusiano. Mara nyingi vijana wengi wanakurupuka kwenye kutongoza, wengine wanakurupuka kwenye kuanza mahusiano, na wengi sana ni mashahidi. Kuna mahusiano ambayo unaweza kuta uliingia ukajikuta upo ndani, lakini kiukweli ukiangalia unasema da, hapa nimeingia chaka. Na ndio ushaingia sasa. Unagundua umekurupuka wakati ushaingia. Unafahamu mitego ya panya ilivyo? Mitego ya panya yote imedesigniwa, ile mitego ambayo haiui panya, ile ambayo inakamata panya wakiwa wazima. Yote imedesigniwa katika hali ambayo panya anajigundua kwamba amekurupuka wakati kashashikwa na hawezi tena kufanya nini? Kutoka. Huko mtaani kwenye maguta na malori na mabajaji kuna masentensi fulani wanaandikaga nyuma, utaona wameandika, wanasema kosea vitu vingine vyote, usikosee kufanya nini? Kuoa. Usikosee kuoa au kuolewa, kwa sababu unaweza uka clients wengi wanakuja kwa mimi, watu wengi mnajua I'm practicing professional counselor na shauri watu masuala ya ndoa na mahusiano. Watu wengi wanakuja ofisini kwangu. Kati ya swala la kwanza wengi huwa nawauliza, umeolewa? Umeoa? Uko kwenye mahusiano? That is my first question baada ya kumuuliza client wangu jina, umri, anatokea wapi. Lazima nianze swali, umeoa? Umeolewa? Una mahusiano? Sasa wengi anakuambia sijaolewa au sijaoa. Uko kwenye mahusiano? Anaguna. Alafu anakuambia naomba nikwambie, yani wewe nikuelezee alafu wewe ndio utaniambia niko wapi. Yani yuko kwenye mahusiano ambayo hata yeye hawezi kuyadefine. Yani yuko tayari kukuelezea wewe yalivyo, alafu wewe ndio umwambie yuko kwenye mahusiano au hayuko kwenye mahusiano. Na wengi tumefika kwenye hizo scenario ni kwa sababu somewhere somehow tulikurupuka, tulifanya maamuzi kwa pupa. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijakwenda kwenye vitu ambavyo nataka nikuonyeshe ambavyo ni link ninayotaka kuonyesha kuhusu mafanikio, success kwenye mahusiano pamoja na uchumi, natamani nikusaidie kujua kwamba there's a very high correlation. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mahusiano na uchumi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mafanikio ya mahusiano yako, mafanikio ya mahusiano ulionayo na mafanikio ya uchumi wako. Kuna uhusiano mkubwa sana. Na divine design, mpango wa Mungu ni kwamba unavyofanikiwa kwenye mahusiano yako isaidie pia kwenye kufanikiwa kwenye uchumi wako na vitu vingine vyote. Na success ya kwanza, kama nilivyokuambia, utajiri wa kwanza kibiblia ni kumfahamu Mungu na kukaa vizuri na Mungu. Maandiko yanasema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika roho yako kama unafanikiwa katika mambo mengine. Kwa hiyo success is not only financial, it's also spiritual. Kuna mtu ananielewa? Sasa kuna uhusiano mkubwa sana. Watu wengi wanafikiri hakuna uhusiano. Kuna uhusiano mkubwa sana wa mahusiano na uchumi. Ukitaka kujua kuna mahusiano, ujiulize ni kwa nini vijana wengi wasio na hela wanaogopa kutongoza. Ndio ujue kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mahusiano na uchumi. Mama zetu zamani ndio walikuwa wanauliza, unamjua Mungu? Unampenda Mungu? Siku hizi hawaanzagi na hilo swali. Wanaangalia una nini? Yaani ulivyo tu ulivyokuja, umemuita sehemu unakunywa zake Pepsi pale, umemuita sehemu mezani umeweka nini? Wanaangalia na ufunguo ulioweka hapo ukoje.
Umetupia ufunguo wa nini? Wa gari au wa motokaa? Kuna tofauti. Otherwise utaishia kumpenda Mungu tu, utaimba pambio, unashangaa unakufa bachelor. Kwa nini? Kuna uhusiano mkubwa sana wa mahusiano na uchumi. Zamani tulikuwa na vijana wadada ambao wanaangalia successful men. Sasa hivi ni 50-50, na vijana nao wanaangalia successful women. Kwa sababu tuna ungwe kubwa sana la vijana ambao nao wanataka kutunzwa, wanataka kulelewa. Tuna vijana ambao hajawahi kudate mtu ambaye, mwanamke ambaye hana gari, ili apewe drive, apewe hivi. Na wadada sasa hivi muwe makini sana kwa kaka wanaokuja. Wako wengine wamenenepa wazuri sana, wanafuga ndevu, lakini upako walionao ni kufuga ndevu tu. Hapa upstairs useless. Kwa ukikimbilia kuoana tu kwa sababu ya kuangalia chronological age, umri wa kuzaliwa, utapigwa na kitu kizito. Utamkuta mwingine ana 42 anawaza kama mtoto wa miaka 16, na ndio ameshakuwa mume wako, na mchungaji ameshakwambia mpaka kifo. Kwa hiyo una mawili, umtafute kifo aje mapema au ufanye kitu kingine. Bwana asifiwe sana.